Tunaendelea kuzungumza michezo. Mbele yangu hapa nipo na Pasi Milioni, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Taifa Stars kwanza.
Hao leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, beki kisiki na kuona mwaka umeanza umetaradadi. Mimi niko vizuri, niko faa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako, nipo sana. Lete mpya.
Jana tuliweza kushuhudia timu yetu ya taifa hatimaye bwana tunarejea nyumbani. Ilikuwa ni 16 bora namna gani haswa?
Kwanza ni jambo la faraja, jambo la heri, na wapongeza sana TFF pamoja na bodi ya ligi kwa ligi yetu jinsi ilivyotengenezwa. Tumegundua kwamba vipaji sisi tunavyo vya kucheza na timu ya taifa lolote lile. Na kama vile jana ulivyoona timu imecheza vizuri, na sio jana, mechi zote tulizocheza timu kwa kweli imecheza vizuri mno, imecheza sana sana vizuri sana. Na kama ukiangalia hata jana tumekosa nafasi mbili za wazi clear kabisa, na hata isitoshe ukiangalia kadi za njano ziliwalegeza sana wachezaji wetu, na ukiangalia kama mwamuzi kama alikuja vile vile na lengo la kutaka kutuzoofisha. Mimi kwa kifupi nimewapongeza sana wachezaji wetu, wamepambana kweli kweli, na hata sisi mashabiki tulikuwepo pale Mwembe Yanga tulijionyesha kwamba kweli sisi ni Taifa Stars. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Hata wale wachambuzi Kanyala Mumu ambao walikuwa wanaibeza Taifa Stars wakati nakwenda pale, hamna lolote, hamna lolote, wengi wamerudi vichwa chini, na wengi kila mtu anasema tumenyimwa penalti, tumenyimwa penalti. Wote wamekuja, wote sasa hivi wote tunaongea lugha moja. Ni jambo la faraja, jambo la heri. Kwa mimi kama mimi nampongeza sana Gamondi, amekwenda na mbinu mbadala, kawaaminisha wachezaji kwamba uwezo mnao, nia mnao, na lolote mnaweza mkalifanya. Pamoja kwamba tumecheza na wachezaji ambao wanacheza ligi mbalimbali duniani, lakini tumeonyesha kwamba sisi vile vile pamoja kwamba tunao wachezaji wanaocheza ligi yetu hapa hapa, ligi yetu ni bora kuliko hizo za mamtoni ambazo wao wanazocheza. Kwa kifupi, mimi jana sikuwa na raha hata kidogo, mwamuzi amenichanganya kabisa. Yani baada ya ile mechi kuisha mpaka leo hii sijala kitu cha aina yote. Nasema yani ule mwamuzi kama ningekuwa labda anajua anakaa mtaa gani ule, leo hii naye
Basi.
amesababisha maafa makubwa sana. Wapo watu waliozimia. Yule rafiki yetu wa Mwanza Mlisho Transporter kazimia Mwanza kama ngafeli. Hapa Dodoma Juma Katenga na hivi watu wametoka jana hawana raha. Tumeonewa na hii Morocco. Unajua kimpira wamepewa tu vyeo, lakini kimpira na sisi bado tuko vizuri, na hii imejidhihirisha. Sisi wenyewe timu yetu timu yangu mimi ambayo naishabikia tulicheza fainali sina Berkane. Berkane ya wapi? Sio huko Morocco. Lakini matokeo yake tuko fainali. Tumeona walichotufanyia. Na jana kuna jamaa ambaye nilimuona mimi kabla ya mechi yetu na Berkane alikuwa karibu na waamuzi, na jana nilimuona tena kumbe. Naye alikuwa karibu na waamuzi. Imefikia hatua katika wale waamuzi wale, mmoja wanamuonyesha kitu gani kwenye simu? Kaonyesha kama jamaa kaonyesha kwenye pichi, maana no, yani kwenye pichi, yani kwenye uwanja pale. Bwana kapa signal kwenye uwanja jamaa kwenye kamuonyesha kwenye simu, kapiga makofi. Hapo mpira hujachezwa bado. Sasa najiuliza yale makofi ya nini? Au ile simu imemnogea labda haina ile simu au kitu gani? Kwa hiyo kwa kifupi jana tumeonewa, tumeonewa, tumeonewa. Na ukitaka kujua kwamba mpira unauma, jana nimeumia sana mpaka leo sina raha hata kidogo. Lakini kwa kifupi wachezaji wangu wamepambana, na wote waliokwenda kule Morocco wamepambana ile kisasa, kila mtu kwa idara yake.
Pole sana Pasi Milioni. Pasi, tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Tetesi ni nyingi, wachezaji waliokuwa bora wanahusishwa na timu yenu ili mradi benchi la ufundi liweze kupata kile ambacho kinastahili. Tumeona viongozi wa Simba hivi karibuni wameboresha benchi zima la ufundi. Katika mchezo wa kwanza kule visiwani Zanzibar, wekundu wa Msimbazi Simba mkaondoka na goli kutoka kwa Bajaber, goli la kipekee ambalo liliweza kuwapatia Simba nafasi ya kusonga mbele. Tetesi zinasema Clatous Chota Chama anarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuiongezea nguvu ili mradi Simba iweze kufanya vizuri katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile ya kimataifa ambayo imeanza vibaya. Kwa ujio wa Chama, endapo akitokea, kwako unaichukuliaje hii pasi?
Kwanza leo tunaendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Unajua vitu vingine mchezo wa mpira unachezwa hadharani. Tangu wametoka Chama Unajua kuna nyakati lazima useme ukweli kwa jinsi mwenyewe unavyouona mbele ya safari. Tangu ametoka Chama sisi bado hatujapata mchezaji mwenye quality kama ile ya Chama, yani pale kwenye ndani ya 18 ile wa kutulia kama Chama bado hatujapata kwa kweli. Na unaweza ukafanya usajili, usajili ni kama kamari. Ukamsajili mchezaji ukajua labda atakuja kukupa kitu zaidi ya yule ambaye uliomtoa, matokeo yake kuja kujikuta haujafanikiwa. Kwa hiyo mimi kama mimi nilitarajia labda viongozi wangeendelea tena kuingia sokoni kutia hela mzigo wakapate mchezaji mwenye quality mara mbili ya ile ya Chama. Sasa kama watakuwa hilo wamefeli, wameona Chama atakuja kutusaidia tena, sasa mimi niseme tena nani? Mimi kazi yangu ni kushangilia na kuangalia. Kama Chama mpaka ujue anatoka ndani ya Simba Sports, ukiangalia kiundani, tukiulizana sisi mmoja baada ya mwingine, Chama pale tumemwacha kwa staili gani? Utakuta mwingine hakupi jibu ile sawa sawa. Mpaka sasa hivi hakuna anayekupa jibu sawa sawa. Kwa sababu kama Chama, mwingine anaweza kuwa bwana yule sijui alikuwa sijui yani pasi sijui yani hakuna jibu sahihi. Lakini kwa kifupi Chama bado nafasi kwa timu yetu ya Simba Sports. Kwa hii timu tuliokuwa nayo bado ana nafasi ya kucheza ya.
Unaona akirejesha Simba kwenye makali yake?
Ana mambo mengi. Chama hujua hatumii nguvu. Na mchezo wa mpira sio kwamba labda unabeba zege au sio labda unabeba matofali. Mchezo wa mpira ukiupata tu unaachia. Mimi tu sifanyi mazoezi, lakini kama nikisema nicheze mpira hata sasa hivi naweza kucheza. Jinsi mchezo wa mpira ulivyo. Kwa hiyo kuna nyakati unaweza ukatumia mbio. Kuna nyakati ukatumia tu pasi zako na uweredi wako wa kuangalia marking yako ikawa nzuri. Kwa hiyo kama Chama bado nafasi anayo kwetu sisi. Kwa jinsi mimi ninavyoangalia kwa timu yangu jinsi ilivyo. Utulivu anao. Na hata kama hatupata dakika zote 90, anaweza akacheza zile dakika labda 15, mshamtia mtu goli 7. Kwa hiyo anakuja pale kuleta lile biriani letu na misotojo yule pale. So unamjua yule mtu wa sotojo jinsi mipasi pasi yake kapiga kule kaenda kule. Mimi mpaka nakuwa pasi milioni. Chama ana mchango mkubwa sana kwangu mimi kwa kuhesabu pasi. Unajua mimi muumini wa pasi.
Ndio.
Kwa Chama kama Chama pasi zake mimi huwa nazipendaga. Yeah.
Katika mchezo wa kwanza, mbinu za mwalimu ulivyomshuhudia Steve Barker, unamuona kikosi chake kikirejea, Simba atarejea katika makali yake?
Unajua mchezo wa mpira kila mtu anaangalia hadharani. Ukiangalia ile mechi pamoja kwamba tumeshinda, timu ya kucheza ile vizuri ambavyo mimi nilitarajia. Imecheza tu kikawaida, sio kivile. Imecheza kikawaida, nafikiri labda kutokana na wachezaji tulikuwa nao sisi Simba Sports, kama sijui waliwadharau wale madogo, na hata wale madogo wenyewe nao walicheza ile kama kukamia, wakawa hawaeleweki hata wanacheza mfumo wa aina gani. Kwa hiyo kadiri siku zinavyokwenda mbele ya safari ndio tutakutana na timu kidogo zenye quality ile ambayo kidogo inashabihiana na timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo siwezi nikajitamba kwa ile mechi ambayo niliiona niseme kwamba pale tumecheza mpira mkubwa pale, bado pale sikuona ule mpira ambao mimi naupenda ule wa kuulizika, ile imepigwa kule, imekwenda kule, imegongwa kule, sijauona kwa siku hiyo. Japo tulipata matokeo na namshukuru Robinho kafunga goli zuri sana, na kadri mechi kila mechi akosi goli, ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu. Lakini kwa mpira ule wenyewe sikuuona siku ile. Labda leo tunacheza na timu moja sijui inaitwa nani sijui tunacheza nao. Kwa hiyo nitaangalia kadri siku zinavyokwenda mbele ya safari nitakupa jibu kwamba pira letu lile limerudi au vipi, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema tumecheza mpira mzuri sasa hivi, bado.
Bado mnasikilizia.
Bado sijasema bado. Ndo maana yake.